Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, watu 4 wamefariki dunia na wengine 35 kujeruhiwa katika ajali ya basi la Kilimanjaro Express lililokuwa linatoka Tunduma kwenda Dar es Salaam asubuhi ya Machi 14 mwaka 2022 eneo la Senjele wilayani Mbozi mkoa wa Songwe. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Rashid Ausi Ngonyani amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo. Kamanda Ngonyani ametoa taarifa ya awali ambapo amesema basi hilo limetumbukia kwenye korongo baada ya kuviringika mara kadhaa na hatimaye bodi ya gari kukatika kuanzia kwenye madirisha. Kaimu kamanda wa polisi Ngonyani amesema majeruhi wamekimbizwa hospitalini kwa matibabu wakati miili ya marehemu ikihifadhiwa hospitali ya Vwawa. Kamanda Ngonyani amesema atatoa taarifa zaidi baada ya kukamilika kwa uchunguzi. Mashuhuda wa tukio hilo wanasema basi hilo lilianguka baada ya kushindwa kulipita lori eneo dogo alilokuwa akilazimisha kupita dereva wa basi. Aidha, wadau wa usafiri wanashauri mizigo isafirishwe kwa Tazara ili kuweza kupunguza malori barabarani hasa kwa barabara ya Dar es Salaam Tunduma. Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, endelea kufuatilia MwanaHALISI kupata taarifa mbalimbali. Mimi ni Kelvin Nyorobi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.